Biashara bunifu za China na mikakati rasmi ya maendeleo zimebadilisha kihalisi ramani katika maeneo mengi ya China katika mwongo uliopita, na sasa kuna maeneo mapya ya biashara, vituo vya teknolojia, vyuo vikuu na vituo vya utafiti ambayo vimeibuka kote nchini China.
Katika kipindi cha miaka 10, satelaiti za Gaofen za China zimenasa picha zikionyesha maendeleo ya maeneo kama Qianhai katika jiji la Shenzhen kusini mwa mkoa wa Guangdong nchini China, ilivyotoka kwenye ardhi ambayo haijaendelezwa hadi kituo cha kisasa cha kiteknolojia na mafanikio ya biashara. Qianhan ambayo iko katikati mwa Guangdong, Hong Kong na Macau sasa ni eneo la teknolojia ya hali ya juu na yamevutia mamia ya biashara zinazoanzishwa kutoka kote kwenye eneo la Ghuba Kuu. Zaidi ya makampuni 600 ya biashara mpya za kutoka Shenzhen na Hong Kong zimechukua fursa ya programu za ujabinishaji wa biashara katika kituo kipya cha ubunifu wa wajasiriamali wa vijana cha Qianhai Shenzhen Hong Kong ambacho kimeanzishwa katika mwongo mmoja uliopita. Msaada wa kibiashara kwa zile zilizotia fora unapatikana kilomita 2 tu kutoka hapa, ambako kuna karibu taasisi 200 za kifedha ambazo zilihamia katika jiji la kifedha la kimataifa la Qianhai Shenzhen Hong Kong lililojengwa hivi karibuni. Maombi ya hataza ya uvumbuzi au patent ya bidhaa zinazobuniwa hapa yanaweza kushughulikiwa katika kituo cha haki miliki cha Shenzhen kilichoko karibu, ambacho hushughulikia hadi hati miliki 500 kwa siku moja kutoka kwa biashara za Qianhai. Maeneo ya uvumbuzi kama Qianhai yamekuwa nguzo muhimu ya mkakati wa muda mrefu wa China wa kuendeleza uchumi wake wa teknolojia ya juu kwa njia endelevu. Lakini hata hivyo, miaka 10 iliyopita China ilikuwa na takriban makampuni 49,000 tu ya teknolojia ya hali ya juu na maeneo matatu ya uvumbuzi ya ngazi ya kitaifa kama Qianhai. Sasa ina biashara 330,000 za teknolojia ya hali ya juu na kanda 23 za kiwango cha kitaifa za uvumbuzi kote nchini humo. Sayansi na utafiti ndio msingi wa mkakati wa maendeleo ya teknolojia na uvumbuzi, na sasa China inatumia bajeti mara tatu zaidi kufanya utafiti ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita. Mji wa sayansi wa Zhangjiang huko Shanghai ni mfano wa ukubwa wa matokeo ya ongezeko hili la uwekezaji. Sasa ina vituo 10 vikubwa vya kisayansi ambavyo vinafanya utafiti unaoongoza duniani, ikiwa ni pamoja na kituo cha mionzi cha synchrotron cha Shanghai na kituo cha kitaifa cha sayansi ya protini. Na katika kituo cha leza cha Shiho cha taasisi ya macho, watafiti wanazalisha miale ya elektroniki inayong'aa zaidi duniani.
Kwa msingi wa matokeo haya ya utafiti, kituo kikubwa cha kisayansi cha upigaji picha kinaweza kubanwa na kuwa eneo dogo tu kama meza moja ya kufanyia kazi.
基于这 项研究，可 以将光子大科学装置压缩到桌 面尺寸，实现了 从跟跑到领跑的跨 越式发展。
Tumepata maendeleo yote haya kwa kufuata hatua za wengine na sasa tumechukua uongozi wenyewe.
Eneo jipya la Tianfu kusini magharibi mwa mkoa wa Sichuan wa China ni eneo lingine la maendeleo la ngazi ya kitaifa lililoidhinishwa mwaka 2014 na ambalo sasa ni makao ya taasisi 25 za utafiti wa kisayansi za ngazi ya kitaifa. Kituo cha kwanza cha kitaifa cha kompyuta kikubwa zaidi magharibi mwa China pia kimeanza kufanya kazi hapa.
力可以达到 每秒钟10亿 亿次，主机性能位居全球 前10。
Uwezo wa kompyuta ni mara trilioni 10,000 kwa sekunde. Utendaji huo ni kati ya 10 bora duniani.
Optics Valley katikati mwa mkoa wa Hubei nchini China ilikuwa ni maabara ndogo tu ya chini ya ardhi chini ya milima ya Yujia miaka 10 iliyopita, lakini sasa vifaa mbalimbali vikubwa vya kisayansi na maabara muhimu za kitaifa vimeanzishwa na kuanza kutumika hapa. Katika kituo cha kupima nguvu ya mvuto, kundi la watafiti limeunda kihisi cha angani chenye upimaji wa usahihi wa hali ya juu zaidi nchini China. Ubunifu huo unaongezea uwezo wa China wa kujitosheleza katika teknolojia muhimu.
了国外技术封锁，成功进行了天 舟1号 货 运飞船、天津 1号卫星等 多次 在轨实验。
Imevunja kizuizi cha kiteknolojia cha kutoka nchi za kigeni na kufanya majaribio mengi ya ndani ya obiti kwa chombo cha anga cha mizigo cha Tianzhou 1 na satelaiti ya Tianqing 1.
Kutokana na uwekezaji wa China katika teknolojia mpya zinazobadilika duniani, nafasi yake kwenye uvumbuzi wa kimataifa ilipanda kutoka 34 mwaka 2012 hadi 12 mwaka 2021. China sasa inaongoza duniani katika ujenzi wa reli ya mwendokasi na mitandao ya 5G na imepata mafanikio makubwa katika nyanja za anga ya juu na uchunguzi wa sayari ya Mars. Inashika nafasi ya kwanza ulimwenguni katika ukuzaji na utengenezaji wa magari ya nishati ya aina mpya.